Nimefika kutembelea banda letu la halmashauri ya manispaa ya Temeke, banda ambalo limejumuisha makundi mbalimbali wakiwemo wafanyabiashara wadogo wadogo, wafanyabiashara ambao wamepata mikopo ya asilimia 10, lakini tuna idara zetu za ndani za kitendaji ambazo nazo zipo, idara ya ujenzi, idara ya afya, lakini idara ya biashara. Yote hiyo ni kutaka kueleza umma nini kinafanyika ndani ya halmashauri yetu, lakini pia huduma zinatolewa hapa hapa. Kwa mfano kwenye idara ya ujenzi, wananchi wenye shida na migogoro wanapata ufafanuzi juu ya migogoro yao. Kwenye idara ya biashara tuna utoaji wa leseni. Kwa mfano leo tumetoa zaidi ya leseni 15 kwa mfumo mpya wa Tausi. Lakini pia idara ya afya, masuala ya bima za afya, kuna wananchi wengi wamejitokeza kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Lengo letu sisi kama halmashauri ni kuwafikia wananchi, kurahisisha huduma kwa wananchi kwa kuwafata na wao wasije kutufata sisi. Kwa hiyo tumesisitiza hilo na hicho ndicho ambacho kinafanyika mpaka sasa. Tunaendelea kutoa huduma mbalimbali sehemu mbalimbali za halmashauri yetu. Rushwa ni adui wa haki. Nimesisitiza na naendelea kusisitiza kila wakati kwamba watumishi, watendaji wasijishughulishe na masuala ya rushwa. Huduma tunayoitoa sisi ni bure. Kwa hiyo huduma tunayoitoa sisi hainunuliwi, haina thamani yoyote. Sisi kama watendaji wa serikali tukiwa wawakilishi wa Mheshimiwa Rais, tukiwa mikono ya Mheshimiwa Rais, tuwahudumie wananchi bila ya kuwadai au kuwashurutisha kutoa rushwa. Na hapo ndipo tutakapokuwa tumetimiza wajibu wetu kama watumishi.